Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Naona tuko kwenye somo la mwisho hapa na kumbe tumepata mwalimu mpya. Poleni. Naamini kwamba hapa tuna vitu vingi ambavyo vinatusaidia hasa katika maisha yetu. Yaani tutakachoenda kuangalia ni Yesu kama mwana wa Mungu, lakini pia tutaangalia wajibu wetu. Kwa hiyo tutaangalia kidogo Yesu kama mwana wa Mungu, lakini zaidi tutaangalia wajibu wetu. Tukikuta tukio hilo lilotokea kati ya Petro na Yesu katika sura hiyo ya 21. Kwenye vitabu vyetu kuna maandiko, kuna mstari mmoja ambao uliandikwa toka mwanzo na tunaikuta kwenye somo letu. Inasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hapa tunakuta kabisa, tunaweza kujua kwa nini Yohana, huyu Yohana mwanafunzi wa Yesu, alijisumbua, alichukua nafasi ya kutosha kuandika Injili ya Yohana. Alikuwa na nia gani? Kwamba tupate kuamini. Na sio kuamini tu, lakini kutokana na hii tuna uzima katika jina lake. Na huyu Yohana mwanafunzi wa Yesu aliandika pia waraka wa kwanza, waraka wa pili na waraka wa tatu wa Yohana. Na pale nataka niangalie mistari michache katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na hadi ya tatu au hadi ya nne. Ngoja nisome hadi ya nne. Ni Yohana yule yule mwanafunzi wa Yesu. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kuhusu neno la uzima. Hapo Yohana anasema tumeona kitu toka mwanzo, hatujaona, anasema lililokuwako, tulilosikia, tuliloona, tulilotazama na mikono yetu tumegusa. Tunajua tunachosema. Ana hakika anachosema. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena tunashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia tunawahubiria na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya tunayaandika ili furaha yetu itimizwe. Tunaona Yohana ana lengo kwanza, na alitoa, yani kwenye Injili ya Yohana, yani ni mara moja zaidi, sikuangalia, sikuandaa, lakini kuna sema, alisema huyu anayeshuhudia, nafikiri ni mwisho kwenye sura hiyo ya 21, huyu anayeshuhudia ushuhuda wake ni kweli. Yohana anajua anachosema na aliona kabisa, alimuona Yesu, aliishi na Yesu, akamgusa Yesu, anajua anachosema. Lakini nia yake sasa kuandika ni kwamba sisi tupate kuamini. Sisi tupate kuamini, na kwa hiyo tunapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna Majina mengi au sifa nyingi ambazo tumeangalia kuhusu Yesu. Yesu ni maji ya uzima, Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, mkate wa uzima, mchungaji mwema, mzabibu wa kweli, Mwokozi aliyesulubiwa na kadhalika. Tumeangalia vitu hivyo na mimi nimefurahi sana kuangalia vitu hivyo. Lakini leo tunaangalia Yesu kama mwana wa Mungu. Na kwa kusema hivyo, Yesu kwa kusema mimi ni mwana wa Mungu, anadai umungu. Ndio, anadai umungu. Haitoshi kusema kwamba Yesu ni nabii lakini sio Mungu. Wakati wanaangalia maandiko, wanaangalia alichosema Yesu. Unapaswa kumkubali kama alivyo mwana wa Mungu au ukataa kumwamini. Yesu yule aliyesema. Yohana Mtakatifu 10, nataka nisome mistari michache hapa, tuangalie walivyoelewa Wayahudi walivyokuwa wanamsikiliza Yesu. 10 kuanzia mstari wa 30. Yesu hapa tunafupisha. Alikuwa anaongea sana na Wayahudi pale, lakini hapa anamaliza kwa kusema mimi na Baba tu mmoja. Mimi na Baba tu mmoja. Sasa Wayahudi walijua kama Mungu ni mmoja, hawakuelewa utatu wa Mungu. Yesu aliposema mimi na Baba tu mmoja, wakasema angalia. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Walikota mawe, anasema okay, sasa umesema wewe na Baba umoja, sasa tutakupiga mawe kwa sababu umekufuru. Walitambua hivyo kwamba huyu anadai umungu. Walitambua hivyo kabisa. Lakini angalia namna Yesu aliwajibu. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Pengine majibu ya Yesu yanachekesha. Yaani anawajua vizuri, lakini anasema hapana, hapana. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Umekufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Walitambua kabisa kwamba Yesu anajifanya mwana wa Mungu. Na ndiye alivyo. Amen. Lakini hapa tunayo hii jina mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana pia sura ya kwanza mstari wa 18 pale tunajua kwamba Mungu Baba hatujamwona, lakini Mungu Mwana amemdhihirisha. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Yesu amemfunua Baba. Tuna mistari mingi tunaweza kwenda kusoma. Tumeshasoma Yohana 3:16 pale tunakuta anaitwa mwana pekee wa Mungu. Na pia tunajua Yesu kama neno. Mungu amenena nasi kupitia Yesu. Waibrania 1 mstari wa kwanza na ya pili, labda niseme hadi ya tatu. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Halafu tunaona kwamba yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, chapa kamili ya nafsi yake. Kwa hiyo tunaona Yesu mwana wa Mungu. Kwa kutokana na muda hatutaendelea sana katika hilo, lakini tutaangalia zaidi wajibu wetu. Ikiwa Yesu kweli ni mwana wa Mungu, Na Yohana ameandika vitu hivyo ili sisi tupate kuamini. Je, wajibu wetu koje? Alisema, nimewaandikia ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Basi tuangalia kwenye sura ya 21, Yesu alipotokea pale kwa wanafunzi wake. Tunajua ndivyo na tumesikia katika usomaji. Tunajua hapa tunaona Simoni Petro, Tomaso, Nathanieli na wana wawili wa Zebedayo ambao ni Yakobo na Yohana, halafu na wengine wawili sijui ni wakina nani. Kwa hawa watu walisema tuende tuvue samaki. Sasa wametembea na Yesu, hawajavua samaki kwa miaka mingi, inaonekana hawajavua samaki kwa miaka mingi, lakini sijui kwa nini waliamua kwenda kuvua samaki. Je, waliishiwa fedha? Pengine inawezekana, kwa sababu yani naamini kwamba ukiangalia maisha ya Yesu, yani wakati Yesu alikuwa anafanya huduma yake, alikuwa anaishi na wanafunzi walikuwa wanamtegemea pia yeye. Nafikiri sijui walikuwa wanafanya shughuli fulani, sijui, lakini kuna watu ambao walikuwa wanawachangia. Kwa sasa yani unajua ikitokea kwamba una kitu unaendelea, halafu mambo yanaharibika. Sasa kiongozi wao amewekwa chini ya ulinzi, amepelekwa, amesulubiwa kama mhalifu. Sasa ni nani atakayewatunza sasa? Sijui nini sababu hiyo, au kwa sababu wasema basi tunasubiri, hatujui yani tufanyaje sasa. Tunajua kuvua samaki, basi twende kuvua, hatujui. Lakini walisema twende tuvue samaki. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Wakasema sisi pia tunaenda. Wakaenda, wakapanda kwenye mashua, wakaenda kuvua. Kwa bahati mbaya hawakufanikiwa. Walifanya kazi usiku kucha, walifanya kazi bila kufanikiwa. Na kama nafikiri Wazanzibar mnajua, wavuvi wengi wanaenda usiku, asio wanaenda halafu asubuhi wanarudi. Kwa tunawakuta alfajiri, inaonekana kwamba walikuwa narudi kutoka kazi, lakini hawana chochote, hawajapata hata dagaa, hawajapata chochote. Kwa hiyo wanarudi sasa, na kuna mtu alitokea pwani pale, anawasalimia, je, wanangu na chochote? Tumekaa fanya kazi sana, hatuna chochote. Alafu anawaambia basi weke nyavu zenu pande huu. Huyu anajua nini sasa? Hao ni wavuvi. Huyu sijui umeshawahi kuona, yani mimi kazi yangu bali nilijifunza nikiwa kijana ni ufundi. Na tulikuwa tunataniana, tulikuwa na baadhi ya wateja ambao walipenda kutuongoza, yani kutuelekeza namna ya kufanya ufundi wetu. Wakati sisi ni wataalamu sasa. Tulikuwa tunafanya kazi zetu, sisi tunajua tumefanya kwa miaka mingi, lakini mteja anaangalia halafu anasema, wewe yani ungefanya hivyo na hivi, yani anaanza kujaribu kuelekeza. Hajui, hajawahi kushika nyundo. Kwa huyu anasimama pwani anasema weke huko. Sawa. Wakamkubali. Sawa, akawaambia 6 Litupeni jarife upande wa kulia wa mashua, nanyi mtapata. Basi wakatupa. Sidhani kwamba walifurahi sana na shauri. Yaani wamechoka, lakini sasa sawa, pengine tufanye tu. Wakafanya. Basi sema wakatupa. Wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Sasa, yani inakuwaje sasa? Tumetupa nyavu zetu mara ngapi usiku huu? Mara nyingi sana. Sasa tumetupa huko, tumepata yani kitu kikubwa, yani samaki wengi mpaka hatuwezi kuwavuta. Na Yohana hapa anasema basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Sio kitu cha kawaida. Yani yule ni Bwana. Na tunaona wajibu wake Petro. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu. Unaona, wameshasogea, wanataka kumaliza kazi yao, walikuwa tayari kufika pale pwani. Lakini Simoni Petro, mimi naona kwamba alikuwa na furaha. Bwana, nimuone, nifike. Yaani kwenye mashua au kwenye nini? Hizi boti ambazo watu wanatumia, hawezi kwenda yani kwa spidi sana. Akasema, ngoja nifike. Akaweka joho lake, akaenda. Kwa hiyo walimkuta Yesu pale. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa mkaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yaani Yesu ni wa ajabu. Tayari kuna moto, kuna chakula. Bila shaka wana njaa sana. Kuna mkate, kuna samaki. Lakini Yesu alisema, basi alisema leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Wamevua lakini hawajaweka kwenye mashua, inaonekana bado wanavuta nyavu ile. Wanaivuta kwa sababu hawajaweza kuiweka kwenye mashua. Lakini angalia, basi Simoni Petro akapanda katika mashua akalivuta jarife pwani. Walishindwa kuvua, yani kuitoa pale. Lakini sasa Petro, yani Simoni Petro anafanya mwenyewe. Amechukua. Tena tunajua hesabu hapa. Sema samaki wakubwa ngapi? 153. Sijui walikuwa kama kilo moja moja, sijui. Lakini wanasema wakubwa kwa kama tukikadiria kidogo labda kilo moja moja. Sasa kilo 150. Na Petro anachukua anafanya. Naona alikuwa na furaha kubwa. Naona. Halafu hapa tunaona Yesu alitaka kuongea na Petro au kuongea na Simoni. Hamwiti Petro hapa. Na nakumbuka maana ya jina Petro. Unakumbuka Yesu alimpa jina la Petro, jiwe, sawa? Lakini sasa tunamkuta Petro, na ukikumbuka sio siku nyingi toka alipomkana Yesu. Mara ngapi? Mara tatu. Sasa hamwiti Petro hapa, anamuita Simoni. Basi walipokwisha kula, kwa wale wamekula hapa, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana. Na sasa Yesu anatumia jina au majina yake yote mawili. Anakuita kwa jina la kwanza na jina la baba. Sasa kuna uzito fulani hapa, asio? Sijui yani wewe unachukulia kivipi, lakini nachukua kama aha, namuita Justin Andrew. Sasa nakumbuka baba nilipokuwa mtoto, yani baba akiniita kwa majina hayo mawili, Aha, nisikilize vizuri. Kuna uzito fulani hapa. Yesu anasema, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Na sasa tutaenda kuangalia yani mazungumzo yao hapa. Na hatuwezi kuwa na hakika Yesu, yani maana yote ya Yesu, lakini nitaeleza kama ninavyoelewa hapa. Kwa hapa Yesu alimuuliza, unanipenda kuliko hawa? Hawa ni akina nani sasa? Ni hawa samaki? Wengine wanasema ni hawa samaki. Je, unanipenda kuliko kuvua samaki, kuliko shughuli hizo za kawaida? Au pengine tunaweza kukumbuka Yesu alipo niliandika ni kwenye Mathayo 26:33. Kirudi hapa pengine inaweza kutusaidia. Mathayo 26, Yesu alipomwambia Petro kwamba atamkana. Mathayo 26 kuanzia 31, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Kwa hapa ni kabla Yesu kusalitiwa na kabla Petro hajamkana Yesu. Kwa hiyo hapa Yesu anawaambia kwamba wote ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu. 33, 2, samahani. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Kwa Yesu anawaambia itakavyokuwa. Na hata anasema pia kwamba baada ya kufufuka anataji kabisa. Lakini angalia wajibu wake, namna alivyojibu Petro. Petro akajibu akawaambia, wajapochukizwa watu wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amina nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kwa hapa tunaona Petro alijua kwamba yuko bora kuliko wengine hawa 11. Hata hawa wote wakimkana Yesu, yeye ni jiwe. Yeye ni mwamba. Kama Kiswahili tunapenda kusema hivyo. Mimi ni mwamba, siwezi kufanya hivyo. Yesu asema, nakujua utafanya hivyo. Na kumbe ilitokea kama Yesu alivyosema. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba hapa kwenye Yohana 21 Yesu alipomuuliza, je, unanipenda kuliko hawa? Na kwa nini ambao umejifunza au soma kidogo kwenye swala ya Kigiriki, tunajua kwenye swala ya upendo kuna maneno hasa matatu yanatumika kwenye Agano Jipya. Kuna agape, kuna phileo, kuna eros. Lakini agape kawaida ni upendo wa hali ya juu zaidi kuliko phileo, ni kama urafiki zaidi. Agape ni kama upendo wa kujitoa, wakati phileo ni kama urafiki. Kwa Yesu anamwambia, je, unanipenda kwa namna hiyo ya kujitoa kuliko hao? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Au lakini neno hilo ambalo alitumia sio kama nakuagape, sema nakufilea. Na kuna urafiki nawe Yesu, unajua. Hakuthubutu kusema ndio na agape. Na agape ya kutosha, nakupenda hivyo kuliko hawa. Sema naam, unajua kwamba nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Sawa, unanipenda? Basi kuna kazi. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Sasa hakusema kuliko hawa, alisema wanipenda? Je, unaniagape? Anajibu tena akamwambia, ndio Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda, kwamba na urafiki nawe. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu sasa, Simoni wa Yohana, wanipenda? Sasa nauliza, je, una urafiki nami? Yesu amebadilisha kauli sasa. Yesu, unaona, mara ya kwanza sema, je, unaniagape kuliko hawa? Mara pili, je, unaniagape? Mara tatu sasa, je, una urafiki nami? Akamwambia, Bwana, wewe. Anakumbuka, naamini kabisa, Yesu aliponishauri, aliponiambia kipindi kile, sikumsikiliza. Sasa msikilize. Wewe wajua, unajua yote. Wewe umetambua ya kuwa nakupenda, nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Na hii sio mara ya kwanza Yesu kukutana na Petro, kukutana na Simoni Petro. Nafikiri ukisoma kwenye Luka 24:34 unaweza kuona kwamba Yesu ameshaonana naye Petro. Lakini sasa naamini kwamba Yesu anafanya kitu hadharani kumrejesha Petro. Petro amemkana Yesu hadharani. Sasa Yesu ni kama Yesu anajaribu kuweka mambo sawa hapa na Petro. Hapa Yesu anamwambia Petro, alimuuliza kuhusu pendo lake, je, unanipenda? Lakini kila wakati, kila mara alimwambia lisha kondoo wangu. Hapa kwanza, lisha kwa wana kondoo wangu. Chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Kwa hapa mara tatu, lakini kazi ni hiyo hiyo. Yesu anasema, na kazi ambayo nataka wewe ufanya. Sasa unanipenda, utaonyesha kwa maisha yako, utafanya kazi hiyo. Lakini tena kitu cha kuangalia, Yesu anasema lisha kondoo wa nani? Wangu. Na hapa sisi tunajifunza, hata tukifanya kazi ya utumishi, kondoo tunaowalisha, tunawachunga, si wangu, si wako, ni wake Yesu. Na Yesu kama tulijifunza ni mchungaji mwema au mchungaji mkuu. Wachungaji wengine wote ni wachungaji wasaidizi. Kwa hapa anamwambia lisha kondoo wangu. Tunaona kwamba Petro hapa mara ya tatu alihuzunika. Petro inaonekana kwamba alikuwa kiongozi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Alikuwa kiongozi. Alikuwa mtu ambaye yaani kila wakati alikuwa na alikuwa mwepesi kusimama na kuongoza. Tunaenda hivyo, tunafanya hivyo nini? Na hata hivyo tunaona baada ya kupewa Roho Mtakatifu, tunaona Kwamba Petro, Mungu alimtumia sana katika kanisa, alikuwa kiongozi kabisa kwenye kanisa. Kwa Mungu au Yesu alikuwa na kusudi naye. Tunaona hivyo. Lakini mara ya tatu hapa, labda tuangalie kidogo au zaidi alivyojibu Petro. Alisema, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Kwa hiyo alikuja, yani kufika hapa alitambua kwamba Yesu anamjua kuliko anavyojijua. Yesu anamjua kuliko anavyojijua. Sawa, ngoja tuendelee hapa. 18, Yesu anampa habari za kifo chake. Unaona? Petro alisema, yani kabla hajamkana Yesu, niko tayari hata kwenda kifo, hata kufa kwa ajili yako. Sasa tukisoma mistari hiyo ya mwisho, tunaona kwamba utapewa fursa nyingine Petro. Simoni, utapewa fursa nyingine. Utaenda hadi kifo kwa ajili yangu. Na tunajua kutoka historia kwamba alienda hadi kifo. Kituangalia inavyosema hapa. Akasema, amin amin nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Hapa tunaona Yesu alijua na anamwambia Petro, unakumbuka ulivyo kama ulivyokuwa kijana, haitakuwa hivyo ukiwa mzee, kuna utashikwa, mikono yako itanyoshwa, utasulubiwa. Kwa kifupi, utasulubiwa. Na ni kweli, ukisoma kwenye historia, Petro alihukumiwa kifo cha kusulubiwa. Lakini unajua hakukataa, alifurahi tu kusulubiwa kama Bwana wake. Ila akasema, usinisulubishe wima hivyo kama Bwana wangu, kichwa kiwa juu, miguu chini, nigeuze, weka miguu juu, kichwa chini. Wakamsulubia. Alikafa hivyo. Kwa hiyo mara ya mwisho pale Petro alifanikiwa kumshuhudia Bwana wake. Hakumkana tena. Alikuwa tayari kumfuata mpaka mwisho, na ndio alivyofanya. Lakini hapa tunaangalia Yesu anachosema baada ya kumwambia kwamba utakufa hivyo, na akiisha kusema hayo akamwambia, nifuate. Unakumbuka maneno ya kwanza Yesu kwake Petro? Alimwambia, nifuate. Nifuate na nitakufanya kuwa mvuvi. Sema Mathayo 4:19, sema nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kwa hapa anamaliza kama alivyoanza, nifuate Petro. Kwa sasa tunataka kuangalia kidogo wajibu wetu. Yohana alisema vitu hivyo zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Tupate kuamini tuwe na uzima. Vitu vingine, kuna vitu ambavyo vimetajwa tayari.
Lakini mtu ambaye anampenda au anamwamini Yesu, tukimwamini Yesu kweli kweli, tutampenda kuliko vitu vingine vyovyote. Maana tutakuwa tayari kumpenda, kumtanguliza kuliko mambo mengine yote. Tena kitu cha pili, mtu akimwamini Yesu kweli kweli ataishi maisha kumtumikia Mungu. Yaani vitu hivyo vinaonyesha, ni ishara, vinaonyesha kwamba huyu mtu anamwamini Yesu kweli. Kuna wengine wanasema ya ndio, yaani kila mtu hapa. Nilikuwa naongea na mtu karibuni, sikumbuki ni nani. Nilikuwa naongea na mtu, sema kumbuka, lakini nilikuwa naongea na mtu nikamuuliza kuhusu swala ya yani mahusiano yake na Mungu. Lakini alijibu kitu kama yani watu wote wanamwamini Mungu. Watu wote wanamwamini Mungu. Pengine watu wote hawamwamini Yesu. Ukimwamini Yesu itaonekana katika maisha yangu, itaonekana katika maisha yako. Kuna vitu vingi tunaweza kutumia kama mitihani, kama vipimo kujua, je, huyu mtu anampenda Mungu, anampenda Yesu, anamwamini Yesu kweli? Kwa sababu tuko katika hiyo somo la mwisho, inalenga huko upande wa wajibu wetu. Tukimwamini Yesu, basi tutachukua hizi hatua ili tushiriki uzima huo, uzima kwa jina lake. Tutataka kushiriki hiyo. Naamini kwamba hapa karibu sisi sote tumepiga hatua hizo, tumechukua hatua hizo. Lakini kwa mtu ambaye hajachukua hizo, nitaenda moja, nitataja moja halafu nyingine. Kwa kitu cha muhimu sana ni kutubu dhambi zetu. Kutubu dhambi zetu. Kukiri na kutubu sio kitu kimoja. Kukiri ipo ndani ya kutubu, lakini sio kutubu. Kuna watu ambao wanakiri kitu. Kwa mfano, unaweza kupata mtu ambaye anakiri kwamba mimi ni muongo, lakini hajatubu, hajabadilika. Amekiri, hajatubu. Mungu anataka watu kutubu. Kutubu ni kubadilisha mwelekeo. Nimekuwa muongo, mwelekeo huko. Sasa nimetubu, nageuka, si muongo tena, nimeacha mambo yote ya uongo, sasa namfuata Mungu, naenda hivyo, mimi ni mkweli sasa. Hapo nimetubu. Ni kuacha dhambi, kubadilisha mwelekeo. Tunapaswa, yani tukitaka kuna uzima wa milele, kutubu ni lazima. Tena nimewahi kukuta mtu ambaye anasema nimeokoka lakini sijatubu. Lakini nimesema haiwezekana. Ikiwa umeokoka lazima kuna kutubu. Sioni kwenye maandiko kama inawezekana kuokoka bila kutubu. Kutubu ni kitu cha muhimu sana. Na haimaanishi kwamba yani kamwe hatutafanya hata dhambi yoyote tena. Lakini maisha yamebadilika. Tumeacha mambo yale ya kale, tunamfuata Mungu, tunafuata maisha mapya. Hii ni kutubu. Pia ni muhimu kumkiri Yesu. Warumi 10:10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hapa anazungumza swala ya kukiri, na ni kitu cha muhimu.
Mtu anasema mimi nimeamini, au labda hasemi, yani kwa kusema hivyo amekiri, lakini kuna mtu ambaye anasema yani moyoni mwangu nimeamini sasa, lakini kusema mbele za watu siwezi kumtaja kwamba namfuata Yesu. Hawezi kumkiri Yesu. Unaona? Hapo ni jambo la muhimu sana. Tukiona aibu kwa kumtaja Yesu, kwa kusema kwamba mimi ni mfuasi wa Yesu, Yesu asema mimi nitaonea aibu nyinyi pia kule mbinguni. Kwa tukitaka Yesu atukiri sisi mbele zake Baba, basi sisi tuwe tayari kumkiri. Mimi namfuata. Na tunajua wanafunzi wa Yesu walimkiri mara kwa mara, walimkiri Yesu, walishuhudia walioyaona. Wangekaa kimya tu, wasingeuawa kwa ajili yake Yesu. Wangeishi maisha marefu tu katika utulivu. Lakini walipoenda kumkiri na kutangaza na kuhubiri Yesu, tunasema yaani hao watu tunapaswa kuwanyamazisha. Waliwafunga jela, gerezani wakawaweka, lakini haikutosha. Walipotoka walifurahi. Tunasema yaani sisi tunafurahi kwamba tunastahili kupata mateso kwa ajili yake Yesu. Waliendelea kumkiri, kumtangaza zaidi. Je, sisi tuko hivyo au tuko Yaani mazingira hapa siwezi kumkiri Yesu, labda nikiwa pembeni kabisa kila mtu, lakini kusimama mbele ya watu siwezi. Tuwe kama wanafunzi wa Yesu, tuwe tayari kumkiri Yesu. Na sijui niweke kwenye ipi kwanza hapa, lakini ngoja niweke hivyo kwa sababu naamini kwamba ni kama kukamilisha au kama hatua ambayo bado inaunganishwa pale kwenye hiyo hatua ya kwanza ya wokovu ni kubatizwa. Kuna wengine hawataki kubatizwa kwa sababu wanajua kwamba nikibatizwa mimi kuna watu ambao hawatokubali, watajua kwamba nimefanya kosa, basi pale pale nitapata mateso. Ni muhimu, tukikataa kubatizwa tumemwamini Yesu, tumetubu dhambi zetu, lakini hatutaki kubatizwa. Hii ni sehemu, pengine unaweza kusema ni kama sehemu ya kumkiri Yesu, kuonyesha mimi ni mfuasi wa Yesu. Tena hatutangazi hapa hapa tu, hata katika ulimwengu wa roho tunatangaza kwamba mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo. Na mashetani wanasema, adui sasa, huyu ni adui yetu. Tusiogope. Napenda sana, sikumbuki ni sura gani, lakini tulikuwa tunajifunza nafikiri asubuhi ya leo kwamba Yesu alisema atakuja, atafanya makao yake ndani yetu na Baba pamoja naye. Ni kama Yesu na Baba wote wako ndani yetu, tuseme ni kupitia Roho Mtakatifu, utatu huu wa Mungu, lakini pia sisi tuko ndani yake. Yaani kuna sehemu inapita uwezo wetu kuelewa. Inakuwaje? Mungu yuko ndani yangu, alafu mimi niko ndani yake. Lakini pia kwenye Waefeso 2 pale inazungumza hali yetu ya zamani kama tulikuwa yani katika ngoja nisome kidogo pale. Waefeso 2. Nanyi mlikufa, samahani, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, maana shetani huyu, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, kukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama wengineo wote. Kwa hii ni hali ya zamani. Sasa sema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, Kwa wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya kuwa hai pamoja na Kristo. Yani pamoja naye, yani tumeokolewa. Samahani, ngoja nirudia mstari wa 5. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya kuwa hai pamoja na Kristo. Yani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu Kristo. Yani hapa tunapata hii picha. Yani kwenye Warumi 6 unapata hii picha ya kuzikwa pamoja naye Yesu katika njia ya ubatizo na kufufuka pamoja naye. Sasa hapa anazungumza swala ya kufufuka. Tumefufuka pamoja naye, akatufufua pamoja naye, halafu akatuketisha pamoja naye. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Yani hali yetu inabadilika tunapookolewa, inabadilika, tunaketishwa pamoja na Yesu Kristo juu ya mambo ya giza, mambo ya shetani, tunawekwa pamoja naye Kristo, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitayo kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Yani inapitia uwezo wangu kuelewa, lakini naelewa sehemu. Mungu amefanya mambo ya ajabu anapotuokoa. Kuna wengine ambao wanakataa, pengine wanakataa kuchukua hatua hizo za wokovu. Wanakataa. Hawajui kwamba wanabaki chini pale sehemu ambapo shetani anaweza kuwaponda, shetani anaweza kuwatesa sana. Sawa, miili yetu haiwekwi ulimwengu wa roho, lakini kiroho tunawekwa hivyo. Sawa, hata hivyo wanaweza kutuua kama walimuua Petro, kama waliwaua wengine wanafunzi wa Yesu, lakini hatujali kwa sababu tuko pamoja na Yesu. Yaani mambo hayo hayana maana tena kubwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye anaamini kweli atakuwa tayari kuchukua hatua hizo za kumfuata Yesu kweli kweli, jitoa. Halafu kama tumeshasema, kumpenda Yesu kabisa ni kitu cha muhimu sana. Ni ishara kwamba huyu mtu ameamini kweli kweli. Kumtumikia kwa uaminifu, na hii ni sio ya siku moja, siku mbili, hii ni daima. Tukiwa tayari fuata Yesu, basi tumfuate vivyo hivyo. Hii ndio wajibu wetu. Tumejifunza mengi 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 sana wiki hii kuhusu Yesu kutoka kitabu hiki cha Yohana, Injili ya Yohana. Sasa sijui uko wapi katika hatua hizo, ikiwa umesha tubu, umeshabatizwa, au ikiwa haujachukua hizi hatua. Lakini okay, ikiwa wewe umeshabatizwa, umeshatubu, umeshabatizwa, umeshaokoka, basi tumfuate, tumpende, tumfuate kwa maisha yetu yote kwa furaha, tutambue yani uzuri wake Yesu, yani hizi fursa ambazo ametupatia sisi. Lakini ikiwa hatujachukua hatua hizo, basi ukiamini kweli unawajibika, kwa sababu unaelewa, unaamini. Kwa hiyo kuamini kwako, ombi langu ni kwamba peleke katika hatua hizo zinazofuata. Yesu asifiwe. Tutaishia hapo. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kweli tumesikia mengi sana wiki hii. Ninaamini Yesu kweli amesifiwa.
Tumepata masomo mengi juu ya sifa za Yesu. Mimi kwanza ninafurahi kuwa kozi yetu ya namba 1 katika kozi zote za Maji ya Uzima ni kitabu cha Yohana kinachosema sana juu ya habari za Yesu na sifa zake na nafasi zake. Tunaweza kuwa na taratibu nyingi za kanisa, tunaweza kuwa na taratibu nyingi za maisha, lakini tusipomweka Yesu awe namba moja, tutapotea, tutajivunia, tutapoteza maana yetu ya kuishi hapa duniani. Wengi wanajenga biashara zao, wanajenga mashirika yao, wanajenga makanisa yao. Lakini nimefurahi sana na point tuliyopata sasa hivi kwenye kipindi cha mwisho kwamba kanisa ni la Yesu, ndiye mchungaji. Wachungaji wote, maaskofu, viongozi wote wengine ni wachungaji wadogo wadogo, wasaidizi wake Yesu. Kanisa ni la kwake. Amina.
Amen.
Haina kosa kama wewe unaanzisha kanisa sehemu na kanisa hilo linaanzishwa kwa jina fulani. Kanisa hapa linaanzishwa kwa jina la Ushirika wa Kikristo, mwingine kwa FPCT, mwingine kwa TAG, mwingine kwa vipi kwa vipi. Haina shida, haisumbui. Lakini tukumbuke kwamba kanisa sio majina yale. Amina? Sio kanisa. Kanisa lile moja la Yesu Kristo. Ni muhimu tunakuwa na ushirika le ambao unakuwa na maana yake, jinsi ya watu wa bahari kuweza kushirikiana pamoja. Hilo ni muhimu. Lakini tukumbuke kwamba kichwa cha mchungaji mkuu ni Yesu Kristo. Yeye ni ndiye kila kitu. Tumejifunza yeye ni mambo mengi. Ni semina hii. Kwa hiyo mbarikiwe sana wote mlioweza kuhudhuria karibu vipindi vyote. Wabariki sana. Karibu sana kwetu hapa. Tunaamini kwamba neno la Mungu litazidi kwenda mbali. Habari za Yesu. Na nataka nitoe shukrani hasa kwa wote wanaochangia katika huduma hizo za kueneza mafunzo. Yeah. Ni wengi wamechangia, ni wengi wamesaidia. Ninashukuru sana kwa wachungaji na wainjilisti mbalimbali ambao wanasambaza, wanapeleka vitabu sehemu zingine ambapo sijawahi kufika mimi. Kwa neema tumepokea mfumo wa kozi hizo, tumepokea tukiona wanavyofanya huku Kenya, tukaenda kuwasiliana zaidi na wengine kwenye makao makuu huko Marekani. Tumeshirikiana kutafsiri, tumeshirikiana sana na wenzetu huko Kenya. Tunashukuru kwa ushirikiano huo. Tunashukuru kwa wale ambao wanachukua wanapeleka. Tunao wachungaji kutoka Tabora hapa, mbarikiwe. Tunao wengi kutoka Zanzibar, mbarikiwe. Niendeleza hadi nitoe shukrani sasa kwa hawa wa Zanzibar, hadi akina Jeff Justin Kaufman hayupo hapa, hatumoni, lakini na vijana wake wengine wanatumia mashine hizo kwa ajili ya kuweka katika kitu ambacho kinaonekana. Hata kwa wengine ambao si wasomaji sana, bado watapata mtandaoni, watapata kuona na kusikia habari hizo hizo. Barikiwe sana. Nashukuru kwa ushirikiano mzuri sana, mpaka mmefanya kazi nyingi za kupanga na kujiandaa na hizo mashine, na tuendelee kuwaombea waweze kuweka vizuri mtandaoni. Amina. Shukuru sana mmesafiri. Si safari ya mwisho, tunaamini bado hatua nyingi mbele. Kuna semina 10 na kitu zitafuata. Amina. Kwa hiyo msichoke kwa neema. Amina. Na shukuru sana kwa ajili ya wenyeji hapa. Najua kupokea wageni sio kazi ndogo. Barikiwe sana.
Na Justin na mke wake na wengi wengineo, na Rebecca. Najua wapo wapishi hapo nje na wengine ambao hawaonekani kwa sasa hivi, lakini tunawashukuru wote kuwapokea. Josiah najua anafanya kazi nyingi huko na huko, sijui na nimemwacha nani. Lakini sasa walimu wetu, nafikiri Mathayo hayupo hapa sasa hivi, ametoka kidogo, lakini Mathayo nafikiri amejitoa sana. Wangapi wameona Mathayo amejitoa katika kufundisha? Hebu tusikie. Tumsifu Mungu. Hatumjali kama hayupo au hayupo, lakini tunamshukuru Mungu. Amen. Yeah, tunashukuru sana kwa Jeff, barikiwe sana kwa kazi. Na Justin tunashukuru sana. Amen. Barikiwe sana. Na Korosa hayupo, tunamshukuru Mungu. Amen. Asante sana. Na
Pia tunamshukuru Mungu kwamba kaka yetu Tim amekuja nasi hapa.
Amen. Tunamshukuru Mungu. Sifa yote ni kwa Yesu. Amen. Yeah. Ni kweli. Kama Marcus ndio. Na kina John. Amen. Barikiwe sana. Ndivyo ilivyo kama andiko kama Paulo alivyotaka kusema, mmoja anapanda mwingine anatia maji, lakini Mungu ndiye anayestahili sifa zote.
Amen.
Uaminifu ndio kitu kikubwa sana. Yaani kuliko chochote, kuliko mtu yoyote, tungemshukuru yule anayekuwa mwaminifu kusikiliza neno na kutekeleza. Kutii, ufuasi ndio kazi kubwa sana. Mimi naweza kufundisha kitu hapa na nisiende kuishi kile kitu nilicho sema. Kazi ngumu ni kuishi kila siku kufuata neno. Basi naomba tusimame na tuombe. Kaka Arnold, nikuombe uje mbele hapa utuombee, ufunge kwa maombi.
Tuombe. Asante Baba Mungu kwa ajili zako, tuna kila sababu ya kusema asante kwa maana wewe ni mwema, ni mwaminifu mbele yetu. Baba, tunasema asante kwa maana umekuwa pamoja nasi ukitushika mkono. Baba, tunashukuru hata kwa watumishi wako ulioweza kuongoza sawa sawa na mapenzi yako, wakaweza kufundisha yale uliyokusudia. Baba, tunaomba hata sisi tulioweza kuyasikia yakaweze kufanya kazi katika maisha yetu, yakawe ni mambo ya kuyaishi na kuyatendea kazi.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Baba, tazama ni wakati huu tunapoenda kuahirisha. Baba, ukaweze kutembea nasi, ukaweze kutuongoza, ukaendelee kutukumbusha uwepo wako. Tunasema asante tukiomba na kushukuru.
Amen. Mungu awabariki.